Ati alitumia simu yako.
Charlene.
Si yeye. Babe, huyu Sarif. Hadi ukasema ushamnyoa nywele before it's too late. Ati ndio mtoto akizaliwa mkuwa tunafanana. Babe, after umenyoa nywele ulipeleka wapi?
Mi nikikunyoa nywele nilienda nikazitupa in the toilet.
Wapi? Babe, si hapo umesema umepeleka kwa mganga.
Mi ila najua mganga. Mi sijui mganga actually.
Babe, nani mlikuwa mnachat naye unasema umepeleka kwa mganga?
Mi sijakupeleka kwa mganga.
Hey, babe, acha kunibeba ufara. Usinibebe ufara hapa.
Mi sikubeba ufala.
Ati unataka mwende kwa mganga lini? Babe. Eh, nywele zangu ulipeleka wapi?
Sina kwambia nywele nilitupa kwa choo. Nilikumaliza nikazitupa kwa choo.
Kwa sure hadi mimba yenye uko nayo ni yangu.
Yeah, si ni yako.
Ambao hapo unasema mtoto atoke akifanana na mimi ukipeleka kwa mganga.
Mi sijui mganga.
Babe, sielewi hapo unamaanisha ni nywele zangu ulipeleka wapi?
Hapo kwa sababu sasa ilifika hapo kwa sababu sasa unajua tu kukuwa na another option.
Ah, no, hapana. No.
Nikuulize, wakati mganga alikwambia ati lazima msacrifice mother-in-law, Nana anajua hivyo na akakubali?
Yes. Yeah, Nana nilimwambia hiyo story. Kwanza alijaribu kufikiria, akajileta juu, akaniambia so itakuwa aje? Mama yake aje? So akajaribu kuwa mkali, nikamwambia Nana hivyo ndio itakuwa. No otherwise, kwa sababu hata ukijaribu kuniambia niende nibadilishe, hakuna vile nitaenda kutoa nywele kwa mganga tena. Juu hata nilimwambia Waswahili husema kiendacho kwa mganga huwa akirudi. So mama venye nilipeleka hiyo nywele sitarajii kama itaweza rudi kwa sababu ilishaenda.
He, sasa mimi nikufe hivyo tu.
So I think mahali imefika kwa sasa hatuna haja, hatuna
Kwa nini haukutoa? Kwa nini hata hakutoa baba yake akatoa mimi?
kwa sababu mganga aliangalia kwa darubini yake akasema itabidi tumetoa mama.
Aha. Hapana, huwezi nifanyia hivyo.
Kwa sababu unajua tutafanya hivyo kwa sababu mama kila kitu isha happen na already mahali imefika sasa ni tuandae tu mahali utawekwa. Nyumba yako nitengene.
Hapana. He, mimi ni wa Mungu, mimi siwezi kufa. Mimi maneno na mashetani na hizo mauganga zenyu, mimi hiyo siwezi kufa. Mimi siwezi kufa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Wewe juu umeitwa hapa, wewe ni nani? Wewe ndio mganga?
Wakati uliambiwa ulikuwa unakuja kunitafuta ama uliambiwa kunihusu, ulikuwa unatafuta nani?
Niliambiwa kuwa wewe nimeambiwa kuwa wewe ndio mganga.
Okay, na mwenye alikupatia hii story kuwa mimi ndio mganga alikupatia details kwa undani ama alikuelezea aje ndio ukaja kunitafuta?
Mimi alinielezea maneno mnajuana na John. Na akaniambia wewe ndio ulienda, wewe ndiye mganga.
Okay, kutokana na mambo na John, mimi sijuani na John. Mimi najuana na mke wa John ambaye ni Nana.
Unajuana na nani?
Na kutokana kujuana na mke wa John ambaye ni Nana, tulikuwa tuna ile as a friend, not tuko kwa relationship yoyote. Ile kama best friend ile tuna ni sasa hapo tunaongea tukitembea nini tunapiga story. Juu mimi niko na mke na watoto. So after there kafika mahali Nana akaniambia story kuhusu familia yake, family issue. So mimi nikamuuliza family issue gani? Ndio akaniambia nimetembea kwa maombi, nimezunguka kwa maombi, nimekunywa labda hizi madawa za kienyeji, lakini sijawahi pata mtoto. Na nikiona wenzangu huku nje wako na furaha na watoto wao, na mume wangu sijajua ako na shida gani. So tumemaliza almost 3 years. Mimi sijawahi hata kuwa na dalili ya kupata mtoto. Mi nikamuuliza swali, so ulikuwa unataka aje? Akaniambia the way yenye naweza fanya ni wewe ndio utakuwa solution.
Mimi sasa?
Mimi sasa, mimi Ken.
Oh, weke.
Mimi ndio nitaweza maliza solution yake, nitaweza sort hiyo issue. Nikamwambia na sort issue yako kinamna gani? Kwa sababu I'm not a prophet, I'm not a vitu kama hizo. Akaniambia kutokana na hali yenye iko, nataka tulale na wewe, na kulala na wewe ni mimi natafuta tu mtoto.
Sidhani kama tunaweza endelea kutoka pale kutokana na relationship. Nikipata tu ball, hata kama itakuwa ni leo ama kesho, ile siku tutalala na wewe na nisikie niko na ball.
Sasa ni bibi ya John alikuwa anakuambia?
Bibi ya John ndiye alikuwa ananielezea.
Okay.
Ndio nikakuja hapo nikamuuliza, na mzee wako akijua hii issue? Akaniambia mi nitajua venye nitajiprotect, but for now kwanza sisi tufanye. Nikamwambia tuweze, iwezekani tufanye saizi, utanipa time nifikirie, kwa sababu siwezi tukutana na wewe leo tumepiga tena tunapiga story kama rafiki, alafu inatokana mi nilale na wewe leo, mpaka unipe hata mi time akili yangu ikuwe sawa, nifikirie mara mbili, sababu sijui ni nini unatajaribu kutafuta. So ndio ikafika that day usiku nikamcall, nikamwambia, "Nana, hiyo issue yako tunaweza isort kesho, so hebu nitafute alafu tuongelee hiyo story." So alipokuja venye amevaa alinivutia akiwa mbali, so hata mi nikapatwa na ile hisia, ah, huyu msichana ni mrembo, hakuna haja nimwache, wacha nitimize tu venye alikuwa anataka. If kama
Bwana yake anajua hiyo maneno?
Bwana yake hakuwa anajua. Kwa sababu tulikuwa tunafanya kisiri. So wakati tulifanya kisiri, so venye alikuja akawa amenivutia, so nikaamua kufanya. So venye tulifanya ndio ikakaa after 2 to 3 days akaniambia, "Nilijaribu kwenda kupima kwa sababu niliona siku zangu zimepita, so nikataka kujua what's going on." Akapata ako na mimba, na hiyo mimba sasa inaelekea kumaliza miezi 2.
2.
So nikamwambia, "Are you sure ni yangu?" Akaniambia, "Yeah." Nikamwambia, "Sasa kwa sababu mi sitaki mtoto, tutafanya aje? Wewe ndio ulikuwa unatafuta mtoto, so utaelezea aje bwana yako?" Akaniambia, "Wewe tafuta solution venye tutafanya, fanya tu juu chini, huu mtoto atoke tu kama amefanana na huyo mwanaume." So mi nikamwambia, "It's okay. Mi niko na mtaalam ambaye ni mganga, mi namjua."
Mr. Ken, before uende mbali, Nana ametoka hapa akatuambia wewe na John mnajuana.
Hapo alidanganya kwa sababu mimi na John
Juu hivyo ndo ameelezea mama ya John akamwambia Wanajuana, mnajuana na mlipanga hiyo story.
Eh, hivyo ndivyo ametuelezea.
I think tulikuwa na wewe madam hapo last time tukiwa kwa hiyo issue nikielezea John what's happened, na hapo ndio mi nilikuwa najua John, na I think ulisikia nikisema mi ndio leo ndio nakutana na John hiyo that day. So leo mimi kwa kusema ukweli mi sijuani na mzee wa Nana, hata hatuna any relationship. Mimi mwenye najuana na yeye ni Nana.
So hujui Mr. John at all?
Ah, hata sijui Mr. John, nilimjulia wakati tulikuwa na yeye hapa. So in that day, so kutoka hapo ndio nikaambia Nana nimeenda kwa mtaalamu wangu ambaye ni mganga.
Mganga tena?
Eh, Yeah. Kwa sababu mimi Watu wa kanisa, watu wa kanisa I think ni wakina John na nyinyi huko.
Si nilithought nyinyi ni watu wa kanisa. John
Mimi naamini mganga kwa sababu mimi mganga ndiye anajua venye ananiprotect na anajua venye ananilinda. Saa ngapi nitaanza kungoja Mungu maombi maombi na itafika.
Lakini sisi tunaamini Mungu.
So Endeleeni kuamini wa Mungu wenu, lakini mimi niko na Mungu wangu. So iko kwa hivyo nikaambia Nana, utaenda utaniletea nywele za mganga. Akaniambia anataka solution ni kuwa venye nilielezea mganga nywele ya nina mganga akaniambia kitu tutafanya, tutatafuta nywele ya mume wa huyu msichana.
Sasa ya John.
Kwa sababu sisi already usha mess
Sasa ya kijana wangu, John wangu.
John wako.
Nywele zake.
Nywele zake za sehemu ya siri, kwa sababu ukianza kukaa hivi mtoto obvious anaenda kutoka kama amekufanana. Nikamwambia mimi sitaki mambo ya mtoto, already niko na familia. Huyu msichana nilitaka kusaidia ndoa yake. So ndio after there ndio Nana akaenda akaniambia, nikakuja nikaelezea Nana. Nana akaniambia nywele nitapata kwa urahisi sana, hiyo sikupee stress. Nikamwambia Nana, akaniuliza, na nikipata hizi nywele, are you sure 100% itakuwa sawa? Nikamwambia hakuna kitu ingine kando na nywele, nataka tu nywele peke yake. So sikumwambia anything. So nikaleta nywele kwa mganga. So hiyo nywele ilikuwa tupeleke Friday, lakini sasa tukupeleka Friday, mi nikaipeleka immediately. Juu mganga aliponiambia chukua hiyo nywele, ile mkono umeshika naye usibadilishe, ilete hivyo ikiwa hivyo direct na ufunge kabisa. So mi nikapeleka nywele na nikaekelea kwa kile kijisahani chake ile anafanyia mazigaumbo yake. So nikaweka pale, tukaongea na mganga. Mganga akaniambia nenda, utakuja kuchukua majibu kesho. Juu ilikuwa already time ilikuwa imeenda. Yeye anataka kuongea na mzimu zake na watu wa kwao. So nikatoka nikakuja, ikawa tuendane Nana Friday kwa mganga, lakini nilimchallenge. Nilimpigia simu nikamwambia niko busy, kazi nimeshikana kikazi, Nipatie time kidogo. Nana akaniambia mimi nishakuwa ready. Ilikuwa tupeleke nywele leo Friday. Nikamwambia no. Hatuwezi peleka, tutapeleka nywele ile time nitapata time. Sasa hizi niko kazini. Nana akaniambia haiwezekani. Hiyo nywele ilikuwa ifikishwe leo Friday. So kwa nini hutaki kunihusisha kwa kupeleka nywele? Nikamwambia Nana, nimekuambia nakuja tupeleke nywele. So mimi nikatoka huko na majibu, nikamwambia Nana ukweli, nimetoka kwa mganga, nishamaliza kila kitu. Nilipeleka nywele jana vile tuliachana na wewe. Na so kitu imebaki mbele sasa ndio mtoto afanane na mume wako ni mama mkwe, tutoe mama mkwe kafara.
Mimi?
Yeah, wewe sasa uwawe.
Mimi nikufe?
Yeah.
Kwa nini?
So, Ilifika hapo kwa sababu sasa Ilifika hapo kwa sababu sasa unajua tu kukuwa na another option.
ilifika wapi hapo? Ah, no, hapana. No.
Nikuulize.
Yes.
Wakati mganga alikwambia ati lazima msacrifice mother-in-law, Nana anajua hivyo na akakubali?
Yeah, Nana nilimwambia hiyo story. Kwanza alijaribu kufikiria, akajileta juu, akaniambia so itakuwa aje? Mama yake aje? So akajaribu kuwa mkali, nikamwambia Nana hivyo ndio itakuwa. No otherwise, kwa sababu hata ukijaribu kuniambia niende nibadilishe, hakuna vile nitaenda kutoa nywele kwa mganga tena. Juu hata nilimwambia Waswahili husema kiendacho kwa mganga huwa akirudi. So mama, venye nilipeleka hiyo nywele sitarajii kama itaweza rudi kwa sababu ilishaenda.
He, sasa mimi nikufe hivyo tu?
So I think mahali imefika kwa sasa hatuna haja, Hatuna
Kwa nini hakutoa? Kwa nini hata hakutoa baba yake? Akatoa mimi?
Mganga aliangalia kwa darubini yake akasema itabidi tumetoa mama.
Hapana.
Kwa sababu unajua Tutafanya hivyo kwa sababu mama, kila kitu isha happen na already mahali imefika sasa ni tuandae tu mahali utawekwa.
Huwezi nifanyia hivyo.
Nyumba yako nitengeneze.
Mimi ni wa Mungu, mimi siwezi kufa. Mimi maneno na mashetani na hizo mauganga zenyu, mimi hiyo siwezi kufa. Mimi siwezi kufa. Kwa nini si mungetoa mtu mwingine? Sasa kwa nini Nana aliona tu, bibi ya John aliona tu ni mimi tu nikufe? Angetoa hata kama ni babake.
Unajua sasa kama hata angetoa babake. So John sio yeye alitoa uamuzi.
Hapana.
Mwenye alitoa uamuzi ni yule mganga venye nilipeleka pale nywele. So yeye ndiye alinipa uamuzi wote na akaniambia kitu tutafanya tu ni mama. Nikajaribu, yenyewe nilijaribu kadri niwezavyo kama tunaweza badilisha.
Mimi ni mtu wa Mungu, Siwezi kufa.
Unajua nilijaribu mama, nilijaribu sana kama naweza badilisha. Kama tunaweza jaribu kutafuta mtu mwingine different. Lakini kulingana na mganga, mganga alikataa. Mganga alisema the way tunafanya.
Hapana, hiyo haiwezekani kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, mimi naombanga Mungu. Na kama mmeenda kwa mganga, hiyo haiwezekani.
Unajua sasa hapa Ukristo wako mama, ungefanya hivi mapema, kwa hiyo Ukristo wako ungetafuta mtoto, ungetafutia kijana wako mtoto, ungempatia nguvu at least better than msichana wake asitembee, mke wake asitembee nje.
Hey, ilifika wapi bibi ya John akaenda kwa mganga ati mimi nikufe?
Hata
Mimi tu ndio aliona kwa hiyo familia yote.
Sidhani kama sijui kama umenielewa mama, kwa sababu venye ninaongelea ni kuwa bibi ya John hakutoa amri, yeye alitoa nywele. So venye alitoa nywele, kuna yule ambaye ni mganga.
Sasa
yeye ndiye alitoa amri. Nikajaribu, unasikia venye nakueleza? Nikajaribu sana kutengeneza huyu mganga abadilishe, hata at least tuchukue mtu mwingine better. Hata mimi napenda mama, siwezi acha mama akaumia. Sasa lakini sasa naye ule mganga akasema the way kitu tutafanya rahisi ikue tu best, ni lazima tu mama tolewe kafara.
Haiwezi fanyika kitu ingine, hiyo nywele irudishwe na huyo mganga awachane na mimi.
I think venye Mswahili hakukosea kusema kiendacho kwa mganga akirudi. Kwa sasa kile tunafikiria ni venye tutaanza kuandaa michele na manyama kwa hiyo boma na tukule kama tuko sawa.
Hapana, mimi siwezi kufa.
Na wewe tusahau maneno yako.
Hapana, mimi sitakufa, mimi sitakufa.
Lakini hata mama ukiangalia umri yako, Umri yako ishaenda.
Hata kama mmenitoa kwa kafara, mimi siwezi kufa.
So hata ukikataa
Hapana, mimi si mzee, siwezi kufa, nikufe tu bure tu juu ya mtoto.
Mama, hii mambo huwezi badilisha.
Msifanye hivyo. Hapana, hata kama itabadilishwa, inaweza badilika.
Nani atabadilisha? Hakuna mtu atabadilisha kwa sababu
Hapana, tunaweza enda huko kwa huyo mganga na tubadilishe hii maneno.
Lakini unajua sasa huwezi mshinda.
Kwani Si hata wewe uko na mama, unaweza itikia mama yako atolewe kafara kweli?
Sasa unajua sio mimi nilitoa hiyo maneno.
Hata kama sio wewe.
Mwenye alitoa uamuzi ni mganga, alisema tuwezi badilisha mtu yote, tunataka tu mama kijana.
Hata kama huyo mganga ni yeye alitoa uamuzi, wewe unaweza kubali? Hebu imagine kama ni mama yako tu akufe tu.
Mimi kama mama ashazeeka nakaa naye ya nini? Si nimtoe?
Hapana, mama hajazeeka.
Sasa already ukiangalia umri wako umeenda. So wangoja nini?
Ah, ah.
So kile nafikiria ni mchele, uanze kupiga budget ya chakula yenye wageni wako watakula.
Sijazeeka, niko tu vizuri.
Na uambie mzee wako aanze kutafuta mke mwingine, sababu mambo yako tunaweza maliza kuanzia sasa.
Hapana. Hiyo haiwezekani. Hadi huyo mganga.
Itawezekana kwa sababu tushamaliza. Sidhani kama kuna kitu ingine.
Hakuna vile tunaweza enda kwa mganga tumuongeleshe.
Nisikufe.
Wewe ushaongea na mtu mwenye uoni?
Sijaiongea na mtu lakini si wewe ndio ulienda huko, unaweza enda uongee na yeye.
Ushaongea na kivuli? Unajua sasa mimi nitamuona, wewe utamuona. Ushaongea na kivuli?
Sasa Mimi sasa nikufe tu hivyo?
Itabidi tu mama, hata kaburi nafaa ikuwe inaanza kuchimbwa leo ukitoka hapa.
Hapana, usiniambie hivyo.
Waambie John wako, waambie John.
Nikufe tu juu ya mtoto.
Ya sasa si sasa mama, umri imeenda, tunaleta kizazi kingine. Si ukubaliane naye.
Hata kama umri imeenda. Haiwezekani.
Itawezekana. Wacha tuseme itawezekana kwa mganga wangu. Wewe ushasema unaamini Mungu wako, lakini kufikia penye nafika.
Lakini mimi najua Mungu mwenyewe yuko uhai. Mimi sitakufa.
Unajua mnajidanganya kwa sababu hii maombi mnaenda daily, amuonangi faida yake.
Hapana, tunaona faida.
Unajua huyu mganga anafanya maneno yani kwa sekunde ushaona mabadiliko. So wewe ndio unaona mimi kila time niko kwa ninaamini mganga.
Hata kama unaamini mganga, sisi nasi tunaamini Mungu.
Wewe Huyo Mungu ushaimuona?
Hatuamini huyo mganga wetu. Naongeanga naye na maombi.
Wakati gani ashaitokea?
Ananitokea kwa ndoto ama kwa maombi.
Unaongea naye kama umelala ama kwa giza?
Mahali popote, hata kama natembea.
Hawezi na hajaonekana. Lakini mimi ukiangalia kwa umri yangu, mimi I'm still young, lakini niko na wenye wanani Mungu wangu ni mganga.
Lakini imagine kama wewe ni mama yako, unaweza itikia kweli?
Na kama amezeeka nafanya naye nini?
Si uzee ni ya Mungu. Mungu ndio uweka mtu.
Sasa kama umri yake imeenda, amebakisha siku 5, si tuanze kuandaa vyakula wageni wakule tumalize mambo yake.
Hapana, hiyo haiwezekani.
Sasa kwa taarifa nafikiri kama tutaendelea sana, we utatafuta kijana yako umwambie mambo imeharibika, huyo kijana amekataa, hiyo nywele haiwezi rudi tena. Kwa sababu hiyo tulishapeleka.
Sasa nitamtafuta na tayari wewe ndio uko na maneno ya kwa mganga. Si wewe ndio mlikutana na, si upigie nani simu akuje.
Nipigie nani?
Huyo kijana wangu.
Sasa unajua kijana wako siwezi mpigia simu kwa sababu mimi simfahamu vizuri. Mimi mtu nafahamu, mimi venye tuliongea naye last time.
Na huyo Nana mwenye mlikuwa na yeye.
Hata Nana sasa venye tulikorofishana kwa nyumba yao nikitoka, niliona kila mtu ako kwa tempa, nikasema watengeneze mambo yao. Hadi waliniletea polisi, nikasema mimi sirudi huko tena.
Mimi sikufi.
So kwa nimeshukuru kuja kunitafuta na ni vizuri umejua.
Hakuna venye tunaweza pindua hiyo maneno iishe hivyo, huyo mganga tujue venye hii maneno itaisha.
So kutoka hapo unless
Siamini ati mimi nitakufa. Kweli mnitoe uhai?
Sasa kitu Itabidi.
So, mami, story ni kuonyeshana kijana wako hakuwa anadanganya. Msichana alikuwa anamwekelea ama vile nimesikiza Mr. Ken wanajuana na Nana, hajuani na kijana wako. Na Nana ametoka hapa akatuambia ati wanajuana, ati Ken na John na Nana wanajuana, ilhali Ken hajui John. Na hizi vitu zote zenye zina happen, Nana ako behind it, anajua kila kitu.
Anadanganya kijana.
Anadanganya kijana wako. Ushaikosea Nana to a point anafika hadi hakujali wewe na kijana wako?
Mimi sijai mkosea. Sijai mkosea, hata ninashindwa imefika wapi ameenda kwa mganga. Sijai mkosea.
To that point.
Na tena kuharibu sana ananitoa kafara.
Hajakutoa kafara, mganga ndiye alisema lazima tu ni wewe utaanguka. Hatuko Nana alileta nywele. So hata hapo naweza favor Nana kwa sababu Nana mimi nilimuitisha nywele. So mimi kuitisha Nana nywele, yeye alienda kunyoa nywele, hakujua kama ni wewe unaenda kutolewa kafara. So mganga ndiye alitoa uamuzi wake, ni wewe ndio unafaa kutolewa kafara. Mimi nikamwambia mganga is right. Hata wewe mama mwenyewe mimi namuona amezeeka.
Hey, hapana, hamwezi nitoa kafara hivyo.
Itabidi.
Mganga
I think budget yako inafaa tu venye unatoka hapa. Usitembee ukiwa na stress sana. Wacha tu tuchukue wewe kwa nafasi ambayo hauna stress.
Hakuna venye tunaweza ongea na huyo mganga.
Nimekwambia huwezi ongea na kivuli.
Hiyo
Kwa sababu wewe umesema unaamini Mungu wako, si ndio? Wewe nenda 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 ulilie Mungu wako.
Naamini Mungu na najua Mungu ako uhai, siwezi kufa.
Kama atakusaidia best, lakini kama hatakusaidia jua mimi mambo yangu nilishamaliza. Wewe andaa tu kaburi. Nafikiria jeneza ziko pale ni bei rahisi sana.
Hatuwezi badilisha hii kitu ikuwe ni mtu mwingine ama baba yake, isikuwe ni mimi.
Zimeshuka.
Mi tu niishi.
Wewe
Mama, hata wewe unataka nini mzee atolewe? Na wewe ni wa kanisa.
Sasa kuliko mimi nitolewe, si eti tutafute mtu mwingine ama tutafute nini ingine, otherwise ingine.
Si umesema wewe ni unaombanga Mungu.
Yeah, naombanga Mungu.
Unamwamini. Sasa si tunafaa tutafute solution isikuwe kuna mtu atapass atakufa.
Sasa
Tusiekelee mtu mwingine. Si unaona hata Nana vile alipeleka hakuwa anajua ati ni wewe. Ni picha yako ati ilitokea.
Unajua waganga wanaangalia vitu yao kwa maji na vitambaa.
So akitandika alichukua maji na akaangalia na mwenyewe hata akashtuka. Akaniambia ni mama ya kijana amekuja. Nikamwambia hata nikiangalia huyu mama vizuri ni mzee. So nikaona hakuna haja ya wewe kuishi. Nikamwambia it's right.
Sasa hebu nisaidie, tunaweza fanya nini?
Unataka kusaidika aje? Wewe si umesema unaamini Mungu wako. All the way umekuja ukasema wewe ni wa maombi. Hata ungeingia hapa kwangu na kuanza maombi ningekukataza. Ningekuambia hapa hapa tulishaomba kitambo. Ama either ningekufukuza. Lakini juu umekuja vizuri na ukanisalamia na ukaketi is best, sababu nimeona umefanya kitu ya maana. Lakini kiukweli ni kuwa hapa sidhani kama uko hai tena.
Hey, mi siwezi kufa. Mungu anisaidie nisikufe.
Utasaidiwa tu. Lakini sasa ukiangalia vizuri mama, jaribu kukaa na kijana yako chini na msichana yako, kwa sababu mahali imefika, sidhani kama uende tu waambie wakubali, wapatanishe, waambie tu tukubali tu, mimi naenda na maneno tushamaliza.
Sasa si labda nimuite pia yeye ajue hii maneno.
Alishajua kwa sababu nilishamwambia anipige afanye nini, hata atanipiga tu ataniwacha, lakini kitu tu atanipeleka ndani, mi pale ndani watastukia niliyeyuka, watajua kama niko sela ama niko nje, ataniona tu tunatembea.
Sasa kama wewe unaweza saidia mtu haje?
Mimi? So mi sina usaidizi kusaidia. Mimi na Mkristo wapi na wapi?
Mr. Ken.
Yes.
Uko sure kile kitu umesema hapa, Nana akija utarudia bwanake akiwa?
Yeah.
First of all, ashaekelea bwanake. Ashaharibu relationship ya mom na John. Tukiita Nana na John, unaweza hizo words bwanake akiwa?
Yes, mi niko ready ku repeat because so si kitu ninasema ni reality. Mi sijui kudanganya.
Juu ni kama kuna kitu inafichwa hapa. Huyu anasema hivi, huyu mwingine anasema hivi. So hata hatujui ukweli uko wapi.
So ukweli uko kwangu kwa sababu mimi venye nawaambia ukweli, mimi naenda direct to the straight the point kwa sababu kitu chenye najua hapa mimi najua Nana. Mimi by the way sijui mzee wake. Mimi mzee wake nilijuana na ile time mambo ilikuja hapa tukashikana matai mpaka askari akaitwa. Hiyo that day ni akatoka na akaenda kuandikisha OB. Nilingoja nikuje nishikwe, bado niko tu. So unaona bado mimi naendelea na life. So mama, sidhani kama kuna kitu kingine tunaweza ongezea hapo. Kama utapatana na kijana yako, mwambie aendelee na process yake. Na wewe pia ninakuombea sana. Nitaambia mganga wangu achana na huyo mama aombe, aombe sana. Lakini mambo Na mambo tutamaliza.
Mungu akubariki.
Tutamalizia kaburini.
Mungu Hapana.
Umekubaliana na mimi?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me,